Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, tukiwa tupo katika mwendelezo wa nadwa zetu tukibainisha ubora wa masahaba na yale ambayo yanayosemwa dhidi yao ambayo si sahihi na wale ambao ni maadui wa Uislamu. Biidhnillah, mimi nitahudhurisha mada ambayo imetajwa hapo punde na muqaddim hafidhahullah, manhaju al-Imam at-Tabari fi tarikhihi, utaratibu na mfumo wa al-Imam at-Tabari fi tarikhihi, katika kitabu chake cha tarikh ambacho kinafahamika kwa jina Tarikhu at-Tabari. Kwa nini naeleza haya? Kwa sababu marafidha au mashia wameeleza mengi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mlango waliotumia si mlango mwingine isipokuwa ni mlango wa tarikh, ni mlango wa historia. Hapa ndipo waliweza kupenyeza batili zao dhidi ya sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Tutaangalia manhaji ya imamu huyo al-Imam Muhammad bin Jarir bin Yazid Abu Ja'far al-Tabari, imamu min a'immati ahli sunna wal jamaa. Mfumo wake ni upi katika tarehe, ambapo mashia wamebainika pia wakitaja baadhi ya riwaya dhidi ya masahaba, na wanaponukuu wanasema kwamba wamezitoa katika kitabu cha Tarikhu at-Tabari, kwamba wamekitoa riwaya hizi katika kitabu cha Ibn Jarir at-Tabari, na huyu Ibn Jarir at-Tabari tunamtambua kwamba ni imam min a'immati ahli sunna wal jamaa. Sasa tuone manhaji yake katika uandishi wa tarehe ni ipi, ili tuweze kupata hoja na raddi dhidi ya haya ambayo wanaeneza mashia wakidai kwamba imethibitishwa na maulama ambao ni wa ahli sunna wal jamaa, ikiwemo Ibn Jarir at-Tabari. Yaqulu al-Imam at-Tabari rahimahullah fi muqaddimat tarikhihi, asema al-Imam at-Tabari katika muqaddima wa kitabu chake, waliya'lam an-nadhiru fi kitabina hadha anna i'timadi fi kulli ma ahdartu dhikrahu fihi mimma sharattu anni rasimuhu fihi innama huwa ala ma ruwitu min al-akhbar allati ana dhakiruha fihi wal athir allati ana musniduha ila ruwatiha fama yakun fi kitabi hadha min khabarin dhakarnahu an ba'd al-madin. Anasema Imamu Tabari, ifahamike, afahamu yule mwenye kutazama katika kitabu changu, kitabu chetu hichi, kuwa tegemeo langu katika kile ambacho nimekihudhurisha, nimekitaja, ni katika yale ambayo nimeweka sharti kwamba mimi nitaandika ndani ya kitabu hichi, ni yale ambayo nimepokea kutoka kwa habari ambazo mimi nimezitaja ndani yake na athari ambazo nimeziegemeza pale ambapo nilipozipokea. Nafahamiana vizuri? Kwa hiyo anasema fama yakun min kitabi hadha min khabari, yale yatakayokuwepo kutoka kwenye kitabu changu hichi katika hadithi au habari an baadhi madhi, kutoka kwa wale waliotangulia, mimma yastankiruhu qari'uhu, ukikuta kwamba ni habari ambayo tayari yule mwenye kuisoma anaiona vibaya kwamba si nzuri, au yashtani'uhu sami'ahu, au mwenye kuisikia habari hiyo anaiona shania, ni mbaya, min ajli annahu lam ya'rif lahu wajhan fi siha, ifahamike kwamba hakujua wajihi wa usahihi wa habari hiyo, wala ma'nan fi alhaqiqa, bal ya'lam annahu lam yu'ta fi dhalika min qibalina wa innama utiya min qibali ba'd naqilihi ilaina. Ifahamike kwamba ukisoma habari yoyote ambayo ni mbaya katika riwaya ambazo amezitaja Ibn Jarir Tabari, anasema.
Ukiona riwaya ambayo ni mbaya chafu katika kitabu chake, fahamu kwamba ni riwaya ambazo yeye amezipokea na kuzitegemeza pale ambapo alipozitoa, wala hakupata usahihi wa riwaya hizo. Wa innama utiya min qibali ba'dhi naqili ilaina, na yeye anasema haitakidi hivyo, bali nimeileta nimeipokea kutoka kwa baadhi ya wale waliopokea kwetu sisi. Innama addaina dhalika ala nahwi ma udiya ilaina, anajivua kwamba nimetekeleza, nimepokea kama nilivyopokea. Ikhtisara, kwa maana kwamba Ibn Jarir anaweka wazi kwamba kitabu chake kimekusanya riwaya mbalimbali na kila alichokipokea amekitegemeza kwamba amekitoa kwa nani. Sisi tunafahamiana vizuri. Kisha anasema Sheikh, adhunnu anna al-Imam at-Tabari bihadhihi al-muqaddima allati qaddama likitabihi alqa al-uhdata alayka ayuha al-qari. Nadhani kwamba Imam at-Tabari kwa huu utangulizi ambao ameutanguliza kwenye kitabu chake tayari anakueleza wazi wewe msomaji kuwa idha wajadta fi kitabi hadha khabaran tastashni'uhu, ukikuta kwenye kitabu changu hichi habari mbaya, wala takbalu, wala hauikubali, fandhur amman rawainahu, itazame hiyo habari kutoka kwa wale tulikoipokea kwao. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Naenda haraka haraka kidogo sababu ya dakika zangu, kwa sababu maudhui ni ndefu kidogo. Wa alayya an adhkura man hadathani bihadha, na ni wajibu wangu mimi nimtaje. Imam Tabari anasema ni wajibu wangu nimtaje mimman hadathani bihadha, yule aliyenisimulia habari hiyo. Fa in kana thiqatan faqbal, ikiwa ni mkweli ikubali. Wa in lam yakun thiqatan fala taqbal, na ikiwa si kweli usikubali. Wa hadha al-amru qama bihi aktharu al-muhaddithin, na hili jambo ndilo ambalo wamelifanyia kazi muhadithina wengi. Fahina tarji'u ila kutubi alhadithi ghayra as-sahihaini alladhaini ta'ahada bi ikhraj as-sahih faqat, pindi unaporejea katika vitabu vya hadithi ukitoa sahihi mbili Bukhari na Muslim, ambao watunzi wake wameweka sharti ya kutoa hadithi sahihi tu, ka antarja ila Jami'i Tirmidhi, kama vile ukirejea kwenye kitabu cha Jami'i Tirmidhi au Sunan Abi Dauda au Ad-Daraqutni au Ad-Darimi au Musnad Ahmad au ghayraha min al-kutub, tajiduhum yadhkuruna laka al-isnad, utawakuta kwamba wanakutajia nini? Wanakutajia isnad. Walam yataahadu bidhikri sahihi faqat, wala hawakusema kwamba wao watataja hadithi sahihi tu. Hapana, wao wanakutajia hadithi kisha wanakuletea sanadi ya nini? Ya hadithi hii. Wa innama dhakaru laka al-isnad, na wamekutajia isnad. Wa wajibuka anta, wajibu wako wewe an tandhura ila al-isnad, utazame katika hizo sanadi. Fa idha kana sanadu sahihan faqbal, ikiwa sanadi ni sahihi ikubali. Wa in lam yakun sahihan faruddahu, na ikiwa sanadi hiyo sio sahihi irudishe na uikatae. Wat-Tabari huna lam yataahad bi an yanqula as-sahiha faqat, na Imamu Tabari kwa maelezo yake hapa hakuweka sharti na ahadi kwamba yeye atanukuu habari sahihi tu kwenye kitabu chake. Innama taahada an yadhkura isma man naqala anhu, yeye imechukua ahadi ya kutaja jina la yule ambaye amenukuu habari hiyo kutoka kwake. Waqad ashara ila hadha almanhaj Ibn Hajar rahimahullah, na ameashiria manhaji hii Ibn Hajar rahimahullah, mubayyina tariqatan wa manhaj akthar alaqdamin, na kubainisha njia na mfumo wa wengi waliotangulia. Haithu qala aktharu almuhaddithina fil a'sar almadiya, muhadithina wengi katika zama zilizopita, min sanati 200 wa halumma jarra, kuanzia miaka 200 na mingineyo pia. Idha saqu alhaditha biisnadihi, wanapoileta hadithi kwa sanadi yake, i'taqadu annahum tabarra'u min uhdatihi, wanaitakidi kwamba wao wamejivua dhima ya nini ya hadithi hiyo, kwa maana wao hawakusema ni sahihi au sio sahihi, bali kuleta ile isnad ni wajibu wako wewe, ikiwa ni sahihi ifanyie kazi, na ikiwa sio sahihi iache, kwani wao dhima inakuwa imefanya nini, imeondoka. Ndio maana nakutajia habari pamoja na sanadi ya pale alipoitoa. Tunafahamiana vizuri? Tayib. Kisha anasema Sheikh, fa idha kana al-amru kadhalika fala uhdata ala al-imam at-Tabari, hakuna lawama wala makosa kwa Imamu at-Tabari ikiwa hali ni hivyo, kwa sababu kashalibainisha hilo. Waqad akthara al-Imam at-Tabari fi kitabi, mahallu shahid, amekithirisha kwa msingi wa haya aliyosema Imamu at-Tabari, amekithirisha Imamu at-Tabari kwenye kitabu chake An naqala an rajul ismuhu Lut bin Yahya, amenukuu riwaya nyingi sana al-Imam Tabari kwenye kitabu chake kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Lut bin Yahya, wa yukanna bi Abi Mikhnafi, na kunia yake huyu bwana anaitwa nani? Abi Mikhnaf. Wa Lut bin Yahya, na huyu bwana Lut bin Yahya, hadha rawa anhu at-Tabari, al-Imam at-Tabari amepokea kutoka kwake 587 riwayatan. Imam Tabari amepokea kutoka kwa huyu mtu riwaya 587. Wa hadhihi riwayatu, na hizi riwaya zote, mapokezi yote, tabda'u min wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, yanaanza hizi riwaya zinaanza kuanzia alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watantahi ila khilafati Yazida, zinaishia mpaka pale alipokufa nani? Yazid. Wa hiya alfatratu allati, nacho ndicho kipindi ambacho sanatakallamu anha fi kitabina hadha, ndicho kipindi ambacho tutakachokizungumzia mtunzi katika kitabu chake hichi. Wa min ahammiha, na miongoni mwa hizo riwayat ni riwaya ambazo zimepatikana katika Saqifatu Bani Saida. Sinaeleweka vizuri? Tuko pamoja? Ibn Jarir Tabari riwaya 587 amezipokea kutoka kwa nani? Lut ibn Yahya ambaye anaitwa kunia nani? Abu Mikhnaf, ambazo riwaya hizo nyingi za huyu bwana amezipokea Ibn Jarir Tabari zinaanza kuelezea matukio tangu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kwa nani? Kwa Yazid. Na ndani ya kipindi hichi kuanzia kufa kwa Mtume mpaka kwa Yazidi kuna matukio mengi. Miongoni mwa matukio hayo ni Saqifatu Bani Saida, ni tukio hili ambalo lilitokea baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipojikusanya masahaba maeneo hayo na kuangalia kumchagua kiongozi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Tayib, matukio mengine ni kisa shura, kisa cha sura. Tukio lingine al-umuru allati min ajli aqama al-khawarij ala Uthman, mambo ambayo kwa sababu mambo hayo Uthman, makhawarij walisimama dhidi ya Uthman. Inafahamika kwamba Uthman ibn Affan aliuawa na makhawarij dhulman, sawa. Kwa hiyo kuna riwaya za Ibn Mikhnaf ambazo amepokea Ibn Jarir Tabari katika kitabu chake kutoka kwa mtu huyu, ambazo zinazungumzia mambo ambayo waliyafanya makhawarij dhidi ya nani? Ya Uthman. Kisha pia vile vile thumma baada dhalika maqtaluhu, na riwaya ambazo zinazungumzia kifo cha Uthman zipo katika Ibn Jarir Tabari ambazo zimepokea kutoka kwa nani? Lutu ibn Yahya akizungumzia tukio hilo. Pia vile vile khilafatu Ali radhiallahu anhu, kuna riwaya za Lutu ibn Yahya katika Jarir Tabari akizungumzia utawala wa Ali ibn Abi Talib. Kisha maarakatul Jamal na maarakatu Siffin na at-Tahkim na maarakatu Nahrawan na khilafatu Muawiya radhiallahu anhu na qatlu al-Husayn, kuuawa kwa Husayn radhiallahu anhu. Sisi tunafahamiana vizuri. Haya matukio yote haya ameyanukuu pia Ibn Jarir Tabari katika kitabu chake Tarikh Tabari, lakini katika riwaya za kupitia nani? Lut ibn Yahya ambaye ni nani? Al-Mukanna bi Abi al-Mikhnaf. Tunafahamiana vizuri. Wa fi kulli hadhihi tajidu li Abi Mikhnaf riwayatan wa hiya allati ya'tamiduha ahli al-bid'ah. Na katika matukio haya yote tuliyoyataja utakuta li Abi Mikhnaf riwayatan, Abi Mikhnaf ana mapokezi kuhusiana na matukio haya. Wa hiya allati, na hizi riwaya ndizo ambazo ya'tamiduha ahlul bid'ah, wanazitegemea watu wa nini? Watu wa bid'ah. Wayahrisuna alaiha, na wanazikupia mno. Wa Abu Mikhnaf hadha, na ni nani huyu Abi Mikhnaf ambaye tayari riwaya zake watu wa bid'a wanazishikilia na kuzijali na kuzitetea na kuzieneza wakizitoa katika Ibn Jariri Tabari? Ni nani huyu Abu Mikhnaf? Qala anhu Ibn Ma'in laysa bishay. Ibn Ma'in anasema Ibn Mikhnaf si lolote si chochote, kwa maana yake haifai kupokea kutoka kwake. Waqala Abu Hatim matruku alhadith, Abu Hatim anasema hadithi zake zenye kuachwa, hazitaki kupokelewa. Wasuila anhu marratan, aliulizwa mara nyingine Abu Hatim kuhusiana na Abi Mikhnaf, fanafadha yadahu wa qala ahadun yasalu an hadha, akatoa mkono wake kuonesha kwamba yani unauliza kuhusiana na huyu kwamba ni mtu ambaye hafai kupokea kutoka kwake huyu Abu Mikhnaf ambaye tayari ahlul bid'ah Wanachukua riwaya zake katika matukio hayo tuliyataja na kuzieleza, kumbe ni mtu ambaye riwaya zake hazifai kupokelewa, hajakamilisha vigezo vya kufaa kutupokelea hadithi. Si tunafahamiana vizuri? Lakini Ibn Jarir Tabari kwa nini kamtaja? Kaeleza kwamba yeye anapokea na kutaja ametoa wapi. Ukiona sanadi ni sahihi chukua, kama isnadi sio sahihi iache. Tunafahamiana vizuri? Naam. Waqala ad-Daraqutni dha'if. Al-Imam ad-Daraqutni alipoulizwa kuhusiana Abu Mikhnaf akasema dhaifun, ni mtu ambaye ni nani? Ni dhaif. Waqala Ibn Hibban yarwi al-mawdu'at 'an al-thiqat. Imam Ibn Hibban alipoulizwa kuhusiana na Abu Mikhnaf akasema yarwi al-mawdu'at 'an al-thiqat, anapokea hadithi za urongo kutoka kwa athiqat, hadithi ambazo alizozingiziwa kazushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabambikiziwa hali ya kuwa si hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi, ikhbariyun talifun la yuthaq bihi, ikhbariyun talifun la yuthaq bihi. Al-Imam adh-Dhahabi anasema huyu ni ikhbari. Ikhbari ni kundi la mafuqaha wa imamia. Al-ikhbariyun ni kundi la mafuqaha wa al-imamia, sawa, ambao wao wanazingatiwa kuwa hadithi zao, akhbari zao na hadithi zao ndiyo masdar na rejea kubwa katika masadiri ya kifiqhi kwa wanachuoni wa nini, wa Kishia. Na hawa pia kama wasauta ruhusu nitawagusa hapa kuwaelezea katika njia zao ni zipi. Kwa hiyo huyu bwana Yahya Lut bin Yahya al-Mukanna bi Abi al-Mikhnaf ni mtu ambaye wanawachuoni wamemjeruhi, hafai kupokea nini hadithi. Fa anta idha fatahta tarikh at-Tabari, basi wewe ukifungua kitabu cha tarikh at-Tabari wajadta riwayatan fiha mat'amun ala ashabi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ukakuta riwaya ambayo imepokea inawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawajadta anna at-Tabari inma rawaha an Abi Mikhnaf, ukakuta kwamba Imamu at-Tabari ameipokea kutoka kwa Abi Mikhnaf. Fa alayka an tulqiyaha janiban, riwaya hiyo itupe wapi? Pembeni, kwa sababu Ibn Jarir Tabari hakuweka sharti kwamba ya kupokea riwaya zilizokuwa nini sahihi. Limadha? Liannaha min riwayati Abi Mikhnaf, kwa sababu ni katika mapokezi ya Abi Mikhnaf. Wa Abu Mikhnaf hadha jamaa baina albid'ati walkadhibi wa kathrati riwaya, na huyu Abi Mikhnaf amekusanya yeye bid'a, alikuwa ni mtu wa bid'a, amekusanya urongo wa kathrati riwaya na mapokezi mengi. Mubtadi'un, alikuwa ni mtu wa bid'a. Kadhabun, alikuwa ni mrongo. Mukthirun min riwaya, na ni mwenye kuwa na riwaya nyingi. Walaysa Abu Mikhnaf wahdahu, na wala sio Abu Mikhnaf peke yake, bal Abu Mikhnaf huwa ashharuhum, bal Abi Mikhnaf ndiyo mashuhuri wao katika hao, lakini kuna wengi pia ambao wamepita katika maslaki za nani, za Abu Mikhnaf. Wazi ya mashahid. Kwa hiyo kwa ufupi tu haya ni maelezo na manhaji Imamu Tabari katika kuandika kitabu chake. Ameeleza lengo la kutaja haya ni kwa sababu Mashia hawa Marafidha miongoni mwa njia ambazo wamezitumia katika kueneza uongo wao ni katika njia ya tarehe, historia, riwaya mbalimbali. Utawasikia pia wanataja kwamba wafi Jariri Tabari, wanataja katika Jariri Tabari, na wewe ukitaja Jariri Tabari ni imamun min a'immati ahli sunna wal jamaa, wanakuletea shubha. Sasa mbona Ibn Jarir Tabari ametaja riwaya hii na kuweje? Sisi tunafahamiana vizuri. Tayari Ibn Jarir Tabari ameshajivua nini dhima kwamba yeye amepokea na kutaja alipotoa, lakini tayari wanawachuoni wanaeleza kwamba riwaya 587 ambazo zinazungumzia kuhusiana kuanzia kwa Mtume sallam mpaka kufikia kwa Yazid, tangu alipokufa Mtume mpaka kwa Yazid, amezipokea Ibn Jarir Tabari kutoka kwa huyu bwana Lut ibn Yahya ambaye ni nani? Abi Mikhnaf. Maelezo yake ambayo wewe ni muongo, ni mtu wa bid'a, alikuwa ni mshia na mengineyo mengi sana. Kwa ukiona riwaya hiyo pia iweke wapi? Pembeni. Lakini tunamvua dhima Ibn Jarir Tabari kwamba yeye hakujifunga na kujilazimu kwamba mimi kila riwaya nitakayoitaja humu itakuwa ni sahihi. Yeye ananukuu, kisha wewe ni wajibu wako kufuatilia usahihi wa nini, wa hizo riwaya. Tunafahamiana vizuri. Baada ya nukta hizo, Tafunga maneno yangu kwa kutaja baadhi ya njia sasa ambazo nitataja baadhi ya njia ambazo wanazitumia hawa marawafidha, sawa, katika kuharibu historia. Wasailu ikhbariyina fi tashwihi tarikh, njia za hawa maimamu wa kishia katika kuiharibu na kuichafua nini historia. Wanafanyeje katika historia? Njia ya kwanza, al-ikhtilaf wal-kadhib. Kwanza ni kuweka uongo. Anachukua kisa ambacho ni sahihi, anaingiza uongo katika kisa hicho ili kuwafanyia watu ishtibah, kuwaletea utata katika nini, katika kisa hicho. Wanasema yakhtaliquna qissatan ma kama ikhtalaqu mathalan, wanachanganya kisa fulani kama walivyoweza kuchanganya kisa cha Aisha radhiallahu anha, lamma jaaha khabaru mauti Ali radhiallahu anhu sajadat lillahi shukra. Njia ya kwanza ni kuzusha nini? Uongo wa kutengeneza. Wameweza kumzushia Aisha radhiallahu anha wakasema lamma jaaha khabaru mauti Ali, kwamba Aisha alipojiwa na habari ya kufa kwa Ali radhiallahu anhu sajadat lillahi shukra, kwamba alisujudu kumshukuru nani? Allah tabaraka wa taala. Yani Aisha alisujudu kwa furaha kwa sababu ya kufa nani? Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Wa hadhihi qissatun makdhuba, na hichi kisa cha nini? Cha uongo. Dhakaraha Abu al-Faraj al-Asbahani fi al-Aghani ukurasa 55. Abu al-Faraj al-Shi'i muttahamun bil-kadhib, na huyu bwana ni mshii aliyekitaja hiki kisa na anatuhumiwa kwa uongo, kama fi tarjamatihi fi tarikh Baghdad wal Mizan. Wa dhakaraha al-Mutashayyi'u at-Tijani fi kitabi Fasalu ahla adh-dhikr ukurasa 97, wa lam ya'izha li ahadin. Tunaelewana vizuri, wala kutegemeza kwa mtu yoyote alipokitoa. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, aziyadatu ala alhadithati au an-nuqsani minha biqasdi at-tashwih, ni kuzidisha kwenye tukio fulani au kupunguza kwa lengo la kuchafua na kuharibu. Tumeona njia ya kwanza ni kuzusha visa vya uongo. Njia ya pili, wanachukua kisa sahihi wanazidisha yao au wanapunguza yao katika hicho kisa. Lengo ni nini? Ni kuharibu uhalisia na usahihi wa kisa hicho. Tayib. Huna yakunu aslu alhaditha sahiha. Sheikh anasema hapa katika njia hii ya kuzidisha na kupunguza, kwanza inakuwa asili ya hicho kisa ni sahihi, kama ni kisa sahihi na kimethibiti inda ahli sunna wal jamaa, ka hadithati Saqifa, kama tukio la nini la kuchagua kiongozi baada ya kufa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio hili ni sahihi, masahaba walikaa na kuchagua ni nani atakayekuwa kiongozi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukio hili la uchaguzi ni sahihi. واضح؟ فقصة السقيفة صحيحة، ووقع هناك اجتماع بين أبي بكر وعمر وأبي عبيدة من جانب، والحباب بن المنذر وسعد بن عبادة وغيرهما من الأنصار من جانب آخر، فزادوا عليها أشياء كما سيأتي ذكره مما أرادوا به تشويه هذه الحقيقة. Kisa ni sahihi, walishiriki hawa ambao wamewataja hapa, lakini wakazidisha vitu ambavyo sio sahihi. Anasema tutavitaja na amevitaja huko mbeleni baadhi ya riwaya za uongo ambazo mashia ukiwasikia kwenye spika zao huwa wananukuu riwaya hizo katika tukio la nini la Banu Saqifa. Wanataja riwaya, wanarejea kwa Ibn Jarir Tabari, riwaya ambazo ma anzalallahu biha min sultan. Kwa ukitazama kisa ni sahihi, kisa tu cha nini cha Saqifa ni sahihi, lakini wamezidisha riwaya ambazo zilikuwa nini sahihi. Lengo ni nini? Ni kuchafua historia iliyokuwa nini sahihi. Utasikia wanatukana masahaba kwamba angalia hawa, badala ya kufanya himma na kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumhifadhi, wamekaa wanagombania uongozi badala ya kumhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu hawafai, na mfano kama haya. Kama mnafuatilia, wanazungumza Mwadiga, Kahaba na sehemu mbalimbali, wakizungumza haya kwa masahaba hawa walikuwa ni waovu, badala ya kumstiri Mtume wa Allah baada ya kufa, wanakaa wanagombania uongozi, wanagombania mamlaka. Kisa hichi ni sahihi, lakini sio kweli kwamba alikuwa anagombania mamlaka. Hizi ni riwaya ambazo wamezidisha katika usahihi wa nini kwa kisa hichi. Tunafahamiana vizuri? Hii ni njia ngapi? Njia ya pili. Njia ya tatu, atawilu albatil lilahdath, ni kugeuza, ugeuzaji wa batil wa matukio, wanageuza kusudi. Huna takunu alqissatu sahiha, katika njia ya tatu kisa kinakuwa ni sahihi, walakin yubrizuha ibrazan Yurakizu fihi ala al-aqtar, kisa ni sahihi lakini anakileta, anakiwasilisha katika njia ya kuonesha makosa. Tunaelewana vizuri? Yani kisa ni sahihi lakini anakileta hichi kisa kuonesha kwamba kuna makosa. Wa yughattu ala aya, yughatti ala ayati mahasin, mazuri yoyote yaliyokuwemo kwenye kisa hicho anayafunika. Sisi tunafahamiana vizuri? Yani kisa ambacho ni sahihi wameshindwa kukifanyia uchakachuaji, kwa hiyo anakileta katika sura ya ubaya, na yale mazuri yaliyomo kwenye kisa hicho kuhusiana na wale wanaohusika na kisa hicho anayafunika. Hii ni njia ngapi? Njia ngapi? Ya tatu. Njia ya nne ambao wanaitumia hawa katika kuchafua, ibrazul mathalibi wal akhta'i, ni kudhihirisha aibu. Ibrazul mathalibi wal akhta' ni kudhihirisha aibu na makosa. Ndo kazi yao. Ukisikia wanakaa wanatukana masahaba, Umari anatukanwa, Uthmani anatukanwa, sawa? Tunafahamiana vizuri? Mnawatukana mna nini nyinyi? Kazi yao ni kuwaweka mezani, huyu alikuwa ni mwovu, alikuwa ni dhalimu, alimdhulumu fulani, huyo Umar alizuia si mirathi ya fulani, sio alikuwa kadha. Lengo lenu ni nyinyi mashia. Ukishawatukana masahaba hao, mwisho wake ni nini? Hawana dhamira zaidi ya kuharibu nini? Kuharibu nini? Unawezaje kumtukana mtu ambaye Allah amechukua dhamana ya kumdhamini pepo? Si tunafahamiana vizuri? Na Allah alipombashiria pepo kwamba huyu ni wa peponi, alijua kwa sababu amembashiria pepo, huwa ala qaidi alhaya, bado yupo hai, na Allah anajua ma kana wama yakunu, kaifa kana yakunu wama sayakunu, lililokuwa, litakalokuwa, lijalo litakuweje, anajua. Kwa alipowabashiria pepo anajua kwamba inawezekana akapatikana kwao baadhi ya mapungufu ya kibinadamu, lakini imewaridhia pepo. Sasa unapowatukana unataka nini? Sisi tunafahamiana vizuri, unataka nini? Kwa hiyo katika njia ya nne, ibrazul mathalib, ni kudhihirisha aibu wala akhtaa na makosa. Njia hii analeta kisa sahihi, lakini anakielezea kwa ubaya, wala hataji nini mazuri. Njia ya tano, sinaatul ashairi litayidi hawadith tarikhia. Njia ya tano anayoitumia hili kundi la mafukaha wa Kishia katika kuchafua historia ni nini? Kutengeneza mashair al-ash'ar, wanatengeneza mashairi litayidi hawadith tarikhia, mashairi ambayo yanatilia mkazo na nguvu matukio ya kihistoria. Yasnauna shi'ran, wanatengeneza shairi. Yualifu ahaduhum, analiunda na kulitengeneza shairi hilo mmoja wao. Thumma yansibuhu ila amiri almu'minin, kisha anasema shairi hili alilisema amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kumbe Ali hajasema maneno haya. Au yansibuhu ila ummi almu'minin Aisha, au ananasibisha kwa ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha. Au yansibuhu ila Zubair, au ananasibisha na Zubair, au ila Talhata fi ta'ni, hasa katika kutukana as-sahaba radhiyallahu anhu. Ananukuu mashairi ya kuwatukana baadhi ya masahaba, alafu anasema mashairi haya, ona Ali alipomtukana Umar. Je, mwenyewe Ali alikuwa anamuona Umar hafai? Ona Ali alipomtukana Uthman. Sisi tunafahamiana vizuri, tunaelewana? Kumbe ni mashairi wameyatengeneza wao, kisha wananasibisha kwamba ni ya imamu fulani katika kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in. Mfano wa hilo wamenasibisha shi'ra li Ibn Abbas, wamenasibisha shairi la Ibn Abbas annahu qala. Hebu sikiliza hizo. Wanasema kwamba shairi hili la Ibn Abbas kwamba alisema fi haqi ummi almu'minin Aisha, kwa Ibn Abbas alisema maneno haya dhidi ya nani? Ya ummi almu'minin Aisha, akasema tabaghalti tajammalti walau shi'ti tafayyalti, tabaghalti tajammalti walau shi'ti tafayyalti, ay rakibti albaghala thumma aljamala, umepanda nyumbu kisha ukapanda nini? Ngamia. Wa in shi'ti rakibti alfiyala, na ungetaka pia ungepanda nini? Tembo. Ay lilqitali wa itharati alfitna, kama ungepanda tembo katika kwenda kwenye kupigana na kueneza nini? Fitna iliyojiri baina ya nini? Ya sahaba radhiallahu. Sisi tunafahamiana sasa kwamba haya ni maneno ya Ibn Abbas, ya Ibn Abbas amesema kumwambia nani? Aisha radhiallahu anha, ambayo ni maneno sio mazuri, ni maneno ya kumtuhumu na kuonesha kwamba yeye ameshiriki katika hayo, wakati maneno ya Ibn Abbas yako mbali sawa aliyasema kuhusiana na Aisha radhiallahu anha. Kwa kumalizia, muda wangu umenishia, sawa.
Katika njia zao nyingine pia ni kuweka vitabu muzayyafu, vitabu feki. Wanaandika vitabu feki kisha wanasema kwamba hichi kitabu ni cha fulani. Wameandika vitabu feki katika kuhusiana na tukio la kuuawa Uthman ibn Affan, sawa, kwamba hayo maneno ni ya Uthman ibn Affan. Wakataja vitabu feki kuhusiana na Aisha, wakataja vitabu feki kuhusiana na Ali na Talha ibn Zubair, na hali ya kuwa hivi vitabu, sawa, vimeundwa kwa ajili ya kuchafua masahaba, kama vile kitabu cha Nahjul Balagha. Nahjul Balagha ni kitabu mashuhuri ambacho hurejea kwao, wanakitaja kitabu hichi kwamba ni kitabu cha nani? Cha Ali ibn Abi Talib. Sawa, kwamba hichi ni kitabu cha Ali ibn Abi Talib. Kitabu hichi kimejaa matusi dhidi ya masahaba, kisha wanasema kwamba ni cha Ali ibn Abi Talib, hali ya kuwa sio cha Ali ibn Abi Talib. Sawa. Na kitabu al-Imam wa siasa alladhi nasabuhu li Ibn Qutayba. Nukta ya mwisho, istighlalu tashabuh al-asma. Njia nyingine wanayotumia, wanafananisha majina. Intabihu, nukta muhimu sana hizi. Wakizungumza wanafananisha majina. Fa Ibn Jariri mathalan, tumemtaja Ibn Jariri hapa. Huyu Ibn Jariri mathalan, kuna Ibn Jariri wawili. Wa kwanza ni Muhammad ibn Jarir ibn Yazid Abu Ja'far at-Tabari, imam min a'immati ahli sunna ambao tumemtaja. Halafu wao pia wana Muhammad ibn Jarir ibn Rustum Abu Ja'far at-Tabari, imamu min a'immati Shia. Kwa ukiwasikia wanataja kwamba hata Ibn Jariri amesema, sio Ibn Jariri unamjua wewe, wakati mjua anamtaja Ibn Jariri ambao ni wa kwao wa nini? Wa Kishia. Sisi tunafahamiana vizuri? Tuko pamoja mashehe? Ha? Tayeb. Na Ibn Hajar al-Asqalani pia wakati mwingine wanasema hata Ibn Hajar, sikiliza alivyosema Ibn Hajar kuhusiana na hili. Wewe unajua kwamba Ibn Hajar ni imamu min a'immati ahli sunna, kumbe kuna Ibn Hajar wa aina ngapi? Mbili. Ibn Hajar wa kwanza ni Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani min a'immati al-hadith. Huyu ni mwanachuoni wetu wa Kisunna. Ibn Hajar wa pili ni Ahmad ibn Hajar al-Haytami, imamun fil fiqh wa laysa lahu bida'atun fil hadith. Ni imam katika fiqh lakini hana ujuzi wa kutosha katika nini? Katika hadithi. Fayaquduna tashiha al-Haytami, wanachukua zile riwaya ambazo amezisahihisha huyu mwanachuoni, wayansibunahu lil-Asqalani, kisha wanazinasibisha kwa nani? Ibn Hajar al-Asqalani. Kwa nini wanazinasibisha kule? Kwa sababu yule tayari ana ilmu ya hadithi. Kwa hiyo wanachukua za huyu bwana ambaye alikuwa na ilmu ya fiqh lakini hana ilmu ya riwaya ya hadithi, wanachukua riwaya zake wanazinasibisha na nani? Na huyo. Haraka haraka ukisikia kwamba hata Ibn Hajar amesema hivi, unaweza ukaingia ganzi kidogo, Ibn Hajar kumbe ni nini? Amenasibishiwa riwaya ambayo sio. Hii ni katika tabia za watu gani? Za Mashia. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo wanapojadiliana nao, mnapowasikiliza, wakati mwingine wanakuja wanataja haya, ukitajiwa hawa maimamu katika maimamu wetu, kumbe tuna maimamu wa aina wawili, anayekutajia ni wa kwao, we haumjui, unajua kwamba unaingia na wahamu kwamba huyu atakuwa ni imamu unayemjua yeye, kumbe sio huyu. Tunafahamiana vizuri. Namalizia nukta zangu, nitakuwa nimefungia hapo kwa kutaja hayo machache ambayo nimeeleza. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe katika yale tumeyasikia na tujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wanaosikia na kufanyia kazi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.